Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo tupo katika episode nyingine ambayo tunaelezea namna ambavyo unaweza ukaizuia gari yako ya Toyota ambayo inatumia keyless entry au inatumia funguo kama hizi au ambayo inatumia push to start, jinsi gani ambavyo unaweza ukaizuia isiibiwe. Kuna trick nyingi sana ambazo watu wanazitumia katika kuiba magari haya ambayo yanatumia mifumo ya kisasa ya push to start, lakini wateja wengi hawafahamu. So ungana na mimi katika episode ya leo kwa wewe ambaye unamiliki gari ya Toyota ambayo inatumia push to start, ujifunze jinsi gani unaweza ukazuia gari yako isiibiwe. Welcome. Ndugu mtazamaji, kwa wewe ambaye unatutazama usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, pia usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram. Lakini pia naomba nikukumbushe ni kwamba sisi ni waagizaji wa magari kutoka Japan, so ukihitaji gari kama hii Crown Hansfret au gari yoyote usisite kunitafuta, namba zangu zinapatikana chini kwenye maelezo. Otherwise, karibu darasani. Ndugu mtazamaji, Toyota imeanza kutengeneza magari siku nyingi ambayo yanatumia mifumo ya kisasa, kwa maana ya kwamba ni keyless, unatumia push to start ili kuiwasha gari yako, lakini inakuwa ina button au ina sensor kama hii ambayo unaweza kuiona hapa kwenye picha. Lakini kumekuwa kuna watu wengi sana wanaibiwa magari yao pasipo kujua magari yao yanaibiwa kwa namna gani. So leo niko mbele yako kukuelezea jinsi gani unaweza ukaizuia gari yako ambayo inatumia push to start system isiweze kuibiwa na wezi. So ungana na mimi, pia usiache kusubscribe. Kama unataka kuagiza gari usisahau kunitafuta. Karibu. Ndugu mtazamaji, hizi funguo ambazo unaziona hapa, watu wengi wamezoea akipaki gari yake, aidha amepaki nyumbani au amepaki kwenye parking, anachokifanya anakuwa anafunga milango, then akishafunga milango anabonyeza lock ya hapa ambayo inaonyesha kwamba umefunga mlango. Na akija pia anabonyeza hapa ambapo inaonyesha kwamba unafungua mlango. Sasa watu wengi wasichokijua ni kwamba unapokuwa umepaki gari yako na umeloki, manake hii funguo inapokea signal kutoka kwenye gari, na hili gari pia lina transmit signal kuja kwenye hii funguo. Sasa usichokijua ni kwamba hii funguo inavyo transmit signal, hizi signal zinapokelewa na gari yoyote ambayo inatumia mfumo huu wa funguo. Na pia gari ambazo zinatumia push to start nazo zinakuwa zina transmit signal ambazo zinapokelewa na sehemu yoyote. Kinachotofautisha ni kwamba hii funguo imekuwa programmed kwa ajili ya gari hii, lakini pia kuna funguo nyingine imekuwa programmed kwa ajili ya gari nyingine. Sasa wezi wanawezaje wakaiba gari yako? Unapokuwa umepaki hii funguo, umepaki gari yako, mtu ambao ni wataalamu wa kuprogram hizi funguo huwa wanakuja na kompyuta, pia anakuja na receiver. So anaweza akaenda kwenye parking labda ya sehemu ambapo watu wengi wamepaki magari ya design hii, akaweka receiver yake, then ile receiver itapokea waves mbalimbali ambazo zinakuwa transmitted kutoka kwenye magari na kutoka kwenye funguo. Akishapokea ile signal, anachokifanya ni kwamba anaingiza katika kompyuta yake, then akishaingiza katika kompyuta yake ana program funguo nyingine kama hii. Akisha program funguo nyingine kama hii, anachomaliza sasa anakuwa amekutengenezea funguo nyingine ya spare. Akishamaliza kufanya hivyo, anaweza akabonyeza. Kwa kama ni kwenye parking, anaweza akabonyeza kuweza kuitafuta gari ambayo ametengenezea funguo ya ziada ni ipi, ili aweze kwenda kuichukua. Na akibonyeza lazima gari itatoa alarm ya kuwaka. Ikishatoa alarm ya kuwaka, maana yake ataenda kwenye gari na ataingia kwenye gari na atawasha gari yake vizuri na ataondoka kama gari ni ya kwake. So kwa maelezo hayo nadhani mtu unaweza kuwa umeelewa kidogo. So leo nitakufundisha trick moja ya kuweza kuilock hii funguo unapokuwa umeipark ili mtu asiweze kupata signal kutoka kwenye funguo. Ndugu mtazamaji, hebu naomba nikueleweshe kitu kidogo ili uweze ukaelewa, usije ukawa twisted. Kwa mfano, gari yako ambayo inatumia push to start imekuja na funguo moja. Maanake unaweza ukaenda kwa watu ambao wana program funguo na funguo yako hii hii moja wakakutengenezea funguo ya pili. Sijui unanipata? So kama mtu anaweza akaprogram funguo moja, maanake pia anaweza akakutengenezea funguo ya pili pasipo wewe kujua. Kwa hiyo kinachotokea ukienda kutengeneza funguo moja, hata kama unataka kutengeneza funguo yako ya spare, maanake wale wanachukua signal kutoka kwenye funguo hii. Hii signal inatoka kwenye funguo ndipo wanaingiza kwenye kompyuta. Ikishasomwa kwenye kompyuta, ile kompyuta inaruhusiwa kwenda kutengeneza funguo nyingine.
Maanake kuna funguo kama hizi ambazo huwa ni blank, hazina details zozote. Hizi ndani zina ubongo, ni kama simu, ni kama chip tu. Kwa humu ndani zinatumia chip ya kawaida kama ilivyo line ya simu. Kwa hiyo hii chip inakuwa inawekewa taarifa. So hawa wenye utaalamu huu anaweza akaenda sehemu yoyote sasa ambapo watu wamepaki magari yao, akapokea signal ya funguo yoyote akaingiza kwenye kompyuta yake, then ile signal akaihamishia katika funguo nyingine ambayo haijawekewa taarifa yoyote, na ile funguo ikawa imewekewa taarifa ya gari fulani, then ikawa ni spare key ya hiyo gari, ndipo anaweza kwenda kuifungua gari yako na kuibia. Kwa watu wengi wamekuwa wakienda kupaki magari sehemu kama malls, kama wapi, lakini akija kurudi anakuja kukuta gari yake haipo. Anajiuliza, gari yangu imeibiwa vipi? Funguo nilikuwa nayo. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanaibiwa gari za push to start, especially gari za Toyota, japokuwa wanasema hata gari zingine pia mtindo ni ule ule. So mimi leo naelezea kwa Toyota kwa sababu tupo na Crown Athlete. Ndugu mtazamaji, hii ni funguo ya gari yetu. Hapa ni upande wa kulock, hapa ni upande wa ku unlock, kufungua. Huku ni upande wa kufungua buti. Kwa huku tuachane napo, tunadili na hapa na hapa. So kama hapa ambavyo tunaona sasa hivi gari yetu iko wazi, mnaweza mkaona kwenye milango. Kwa hiyo kama hapa gari yetu iko wazi, kwa hiyo tuna lock. Umeona? Kwa kama hivi ambavyo unakuwa umekwisha lock gari, sasa kinachokuwa kimebaki ni kwamba hii funguo unakuwa umetembea nayo, lakini unapokuwa umetembea nayo still bado inakuwa ina transmit signal kuja kwenye hii gari, ndipo ambapo mtu anaweza kaireceive hii signal na kuweza kuiprogram ili aweze kupata funguo nyingine. So trick unayotakiwa kuifanya katika hili swala hapa, unachotakiwa ni kubonyeza hii sehemu hapa pamoja na hapa mara mbili. Ngoja nikuoneshe. Yaani unashika hivi, una hold hapa, then unabonyeza hapa mara mbili. Utakapokuwa umefanya hivi, manake hii funguo inakuwa imejizima. Ikishakuwa imejizima, manake hii funguo itakuwa haiwezi kutuma signal sehemu yoyote. Kwa hiyo mtu hawezi akapokea signal wala kutengeneza funguo. Na utakapotaka kuifungua tena, utabonyeza mara mbili, then funguo itakuwa imejiunlock, then unaweza ukaendelea na processes zozote kwenye gari yako. Hiyo itakusaidia kulinda gari yako isiweze kuibiwa na watu wowote. Ndugu zangu, hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukailinda gari yako inayotumia push to start isiweze kuibiwa na mtu yoyote, au mtu asiweze kutengeneza funguo ya ziada ya gari yako na kuweza kukuibia kwa siku nyingine. Otherwise, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu inaitwa Mr. Sabyy. Usisahau kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram. Pia kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari, namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo pamoja na location yetu ya ofisini. Hii gari ni ya mteja wetu na sasa hivi ipo tayari kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa. Otherwise, ciao.
FM 多重放送を受信できません。FM 音声に切り替えてください。